Nikwambia kuna mtu mmoja muhimu leo nataka nikutambulishe kwako, ni huyu aliyekuwa katikati hapa. Hapo unamuona meneja wa timu, unamuona digital manager wetu Anderson Amani Kimweri, lakini katikati yuko Bengaz. Vipi mambo mzee?
Bwana mambo poa ndugu yangu, niambie.
Watu wamekuwa wakiona picha zako nyingi, postiwa una nini na nini, hasa hasa hapa Young Africans. Wewe kitengo chako ni kipi sha?
Kwa majina kwanza mimi naitwa Mbaruk Isa, almaarufu kama Mubenga. Niko Yanga muda, lakini kwa sasa nimebadilishiwa majukumu, nimekuwa mratibu wa timu kutokea kwenye camp coordinator kuja kwenye uratibu.
Kuna tofauti gani ya kimajukumu ya camp coordinator na mratibu wa timu?
Tofauti ipo kubwa. Uratibu sio shughuli ndogo mzee. Ni kazi kubwa sana, kitu ambacho naweza kusema kwa kuwa nilikuwepo, kwa hiyo yako mambo mengi nilijifunza kwa mzee wangu ambaye alikuwepo, Hafizi amepewa majukumu mengine. Kwa hiyo ile experience yake na mimi ilikuwa inanijenga taratibu. Yaani kwa kifupi majukumu hapa tofauti na ya kwenye team nini kwenye camp. Hapa majukumu ni makubwa, mambo ni mengi. Yaani shughuli zote zinazohusiana na timu. Lakini nashukuru tuko vijana hapa, niko na manager Water, niko na Chacharito, niko na mkurugenzi wa mashindano. Kwa hiyo kwa pamoja tumetengeneza teamwork ya maana sana. Na ndio hata ukiangalia mambo yote ambayo yanaendelea kwa sasa mazuri, nyuma ya pazia tuko sisi waandamizi.
Bana, kwa mtu ambaye anauelewa wa kawaida tu, waratibu nyinyi ndio waga mnasafiria timu kabla haijaenda, mnawahi nyinyi kutangulia kwanza afu timu inakuja baadaye.
Kabisa ndo maana yake.
Kwa kila ambako Yanga anataka kwenda, wewe unatangulia na wenzako.
Yeah, yani hivyo ndo inavyotakiwa kuwa. Yani sisi ndo tunakuwa watu wa logistic. Yani kwa maana issue za hoteli, issue za magari na mambo mengine yanayohusiana na timu. Kwa hiyo tuna namna ambavyo sisi wenyewe tunafanya kazi. Ziko safari mimi natangulia, ziko safari anatangulia mtu mwingine, lakini ni kwa ajili hiyo ya kufanya kila kitu kiwe kwenye mstari timu itakapowasili.
Sasa bwana wananchi, huyu ni mtu muhimu kwelikweli, kwa sababu huwa anatangulia na Yanga tumeshatangulia kwenye hatua ya makundi, mahala pazito kidogo ambako mtu akitangulia panakuwa pana shughuli pevu. Umejipangaje na mechi za makundi kwenye Champions League? Afrika mpira ni mgumu na mtu akitangulia maana yake anatangulia sehemu nzito. Umejipangaje kwenye hili?
Kama nilivyokuambia, mimi niko muda mrefu na hata last season kwenye CAF hii nilikuwepo. Japokuwa nilikuwa mtu wa camp, lakini nilikuwa nasafiri na timu. Kwa hiyo ziko experience ambazo tayari nimeshazipata. Yako mambo ambayo nimeshajifunza. Nitakukumbusha mechi nafikiri ilikuwa ya Mamelodi ile. Kama kuliona kuna clip moja ya video hivi kama security wa timu wanagombana na wenzetu wale. Ndani ya lile jopo la Yanga mimi niko pale mbele mkubwa. Nimetulia pale na suti yangu naongoza. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha na niwaahidi tu wananchi na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa, tumejiandaa kwa kuwa safari hii malengo yetu ni kufika mbali zaidi kwenye CAF.
Bana, huyo ni Mubenga, na hii Mubenga sio bahati mbaya. Ndio yule yule, si ndio bana? Hebu ipige kidogo ile.
Babu kama umenishtukiza bwana. Mimi huko bwana nimeshatoka sasa hivi.
Ishatoka. Bana, kama ulikuwa ukimsikia msanii Ommy Dimpoz akiimba mwanzoni pale kwenye ile nyimbo ya nai nai, si nai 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 nai, ile nyimbo ile mwanzoni anaanza Mubenga ndio huyu. Mwishoni
Yani ni kibwagizo ambacho kinamalizikiaga nyimbo inapomalizika, na ilifika kipindi watu wakawa wanapenda zaidi hicho kibwagizo kuliko hata wimbo wenyewe. Kwa hiyo usipoweka jina la Mubenga maana hiyo nyimbo watu watanipiga simu, vipi bwana,